Kujua Mipaka, Daktari Jim Richards. Ikiwa sikuifahamu, haiwezekani kwangu kukujua. Wazo la mipaka ni geni kwa mtazamo wa kidini. Mipaka ni mipaka ambayo hakuna mtu anayepaswa kuvuka. Baadhi ya mipaka imewekwa na Biblia ili kutoa miongozo ya msingi na muhimu kwa afya ya mahusiano. Imewekwa na Biblia ili kutoa miongozo ya msingi na muhimu kwa afya ya mahusiano. Kushindwa kuzingatia mipaka hiyo daima husababisha maumivu na mahusiano yasiyofaa. Wakati mwingine wanatualika kuvuka mipaka, lakini kuna baadhi ya mipaka ambayo hatupaswi kamwe kuvuka, hata tunapoalikwa. Hukumu ni mojawapo ya haya. Kujaribu kurekebisha mtu mwingine ni kuvuka mstari ambao haupaswi kuvuka kamwe. Hata kama ni rahisi ya kumsaidia mtu, inaweza kutufanya tuvuke mipaka bila kualikwa. Mtu fulani alisema, tofauti kati ya mdudu na mgeni inayokaribishwa ni mwaliko. Ikiwa uhusiano hauendelezi aina ya uaminifu ambayo inamtia mtu msukumo kutualika katika maisha yake, hatuna fursa halisi ya huduma. Ngoja nikupe mfano. Katika miaka ya mapema ya ndoa yangu, nilitumia tabia yangu kama kipimo cha kuhukumu tabia ya mke wangu. Kwa kawaida, uamuzi wangu uliniacha kama mtu wa kiroho zaidi. Mimi pia ni msemaji zaidi kuliko mke wangu. Kwa hiyo, tulipokuwa na matatizo, siku zote nilitaka kuyazungumza. Siwezi kukuambia ni mara ngapi nilianzisha vita vya familia kwa sababu nilivuka mipaka hiyo bila kualikwa. Sikumzingizia aliposema sitaki kuzungumza. Badala yake nililazimisha kuingia katika eneo ambalo hakuwa tayari kunifungulia. Katika harakati hizo nilitusongeza mbali zaidi. Kadri miaka ilivyosonga, nilijifunza kuheshimu mipaka yake. Nimegundua kwamba ninapoalikwa kuvuka mipaka, nimeweza kuzungumza chochote nikivuka bila kualikwa. Ninaleta maumivu na migogoro kwa sisi sote. Sisi Wakristo hubeba ujumbe muhimu zaidi kuhusu wokovu na upendo wa Mungu. Kwa bahati mbaya, inaonekana mara nyingine tunaruhusu umuhimu wa ujumbe wetu kuhalalisha kukiuka kwetu sheria za mipaka ya watu. Ikiwa hatuheshimu mipaka ya wengine, basi hawatasikiliza au kuamini ujumbe wetu wa Mungu mwenye upendo. Matendo yetu yanapaswa kusema juu ya upendo ule ule ulio katika ujumbe wetu. Sauli alipoanza huduma yake kwa mara ya kwanza, ustadi wake wa kuwasiliana angali ule wa Farisayo, alishika sheria. Alisababisha matatizo mengi sana huko Yerusalemu, hata mateso yakaanza dhidi yake na kanisa. Hatimaye akina ndugu walimchukua wakampandisha kwenye mashua na kumfukuza. Kisha Biblia inasema hatimaye makanisa katika eneo hilo yalikuwa na amani. Hiki ni kilio cha mbali sana kutoka kwa mtu aliyebadilisha jina lake kuwa Paulo, asiye Myahudi, alinyoa ndevu zake na kula pamoja na wapagani wasio safi ili awe mgeni aliyealikwa. Heshima ya Paulo kwa ujumbe na watu hatimaye walimchochea kuingia ndani upendo na hekima kwa manufaa makubwa ya watu. Kila wakati tunapokiuka kanuni yoyote ya mawasiliano, tunapunguza ufanisi wa ujumbe wetu.
Kupuuza kanuni hizo hutuma ujumbe kwa watu wanaotaka kuwasiliana nao wanaosema hatuna thamani, bila kujali kusudi la ujumbe wetu. Ikiwa tunataka upokee, ni lazima uwasilishwe kwa njia yenye maana. Tunapodhamini watu, tunaweka jitihada zinazohitajika ili kuwasiliana kwa njia ambayo itakubalika na yenye matokeo. Methali 26:17 inasema, yeye apitaye na kuingilia ugomvi usio wake ni kama mtu ashikaye umbo kwa masikio. Tatizo si letu kwa sababu tu linatuathiri. Hukumu inatufanya tushindwe kutambua mipaka wakati tabia ya wengine inatuathiri. Tunaweza kufikiria ukweli huo pekee kuwa huhalali wala kutosha kukataa hekima ya kibibilia. Huwa tunafuata mantiki inayosema ikiwa inaniathiri ni kazi yangu. Hiyo si kweli. Ni hukumu yetu pekee inayotufanya tuchukue umiliki wa matendo ya mtu mwingine. Hiyo ilinihusu mimi. Alifanya hivyo ili kuniumiza. Ikiwa anipenda kweli, hangeweza kamwe kufanya hivyo. Zote hizi ni hukumu zinazosababisha matendo ya wengine kuwa yetu. Hii basi inatupa leseni ya kufikiria ya kuvamia mipaka yao. Uhalali wetu ni kwamba hivyo fulani aliniudhi, lakini kile tunachofikiri ni kosa huenda lisiwe kosa la kweli. Kosa ni jambo linalokufanya ujikwae. Watu hukuudhi pale tu wanapojaribu kukufanya ujikwae kimakusudi. Kuumiza hisia zako sio kosa. Kuhisi ujinga karibu na mtu sio kosa. Kukasirika sio kosa. Mengi ya matukio hayo kuja kama matokeo ya uamuzi wetu. Huenda hawakuwa nia ya mtu mwingine. Lazima nijue ninaacha wapi na uanze. Na ni lazima kila mara nitafute kufanya kazi masuala na matatizo yangu na Mungu moyoni mwangu. Siwezi kamwe kufanya uwajibike kwa matendo au mitikio yangu. Vilevile siwezi kamwe kuruhusu uniburute kwenye mambo yako. Sipaswi kamwe kuruhusu kunifanya niwajibike kwa uchaguzi wako. Kilio cha kila mnyanyasaji ni angalia ulichonifanya nifanye. Hakuna mtu anayekufanya ufanye chochote. Unafanya maamuzi. Ngoja nipanue hili kidogo. Mnyanyasaji ni mtu mguso, mwenye hasira ambaye hukumu kwamba watu walio karibu naye hufanya kile wanachofanya kama kitendo cha uchokozi wa kibinafsi. Uchokozi unaonekana una nguvu juu ya unyanyasaji kwa sababu ya hukumu zake. Anahisi kwamba mipaka yake imevamiwa, utu wake umevamiwa. Hiyo itikio lake ni uthibitisho wa haki wa hukumu yake. Ikiwa uko katika mazingira ya uhasama, fanya uchaguzi. Chagua kubaki au chagua kuondoka. Lakini acha chaguo hilo liwe chaguo lako. Ifanye kulingana na kile unachotaka maishani. Ukiondoka, fanya hivyo kwa amani na kwa upendo mwingi iwezekanavyo. Ukikaa, fanya hivyo kwa amani na upendo zaidi ya yote. Jikomboe kutoka kwa udhibiti wa wengine kwa kufanya uchaguzi wako mwenyewe na kutambua mipaka yako mwenyewe. Chochote unachofanya, hata hivyo, usivuke mipaka bila kujali uaminifu wa nia yako. Ni njema haifanyi upumbavu kuwa halali. Kitu kinapokuathiri, fanya maamuzi yako kuhusu jinsi unavyotaka kujihusisha nacho bila kushindwa na hitaji la kuvuka mipaka bila kualikwa. Wakati watu wanataka uvuke, watakualika. Wanapokualika mahali ambapo neno la Mungu Linakataza kuingia, usiende. Mwisho.